Haya ikiwa ni pamoja na ardhi oevu ni vyanzo muhimu vya maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, matumizi ya kilimo cha umwagiliaji, matumizi ya umeme na uzalishaji viwandani. Vile vile maeneo hayo huchangia katika uzalishaji wa hewa safi na kuondoa hewa ukaa, na hivyo hifadhi zetu ndio msingi wa maisha ya binadamu na viumbe hai katika sayari dunia. Maeneo yaliyohifadhiwa bado yanaendelea kuongoza katika kuvutia watalii nchini, ikiwa ni pamoja na kuliingizia taifa fedha za kigeni. Pamoja na umuhimu nilioutaja, bado kuna changamoto za uharibifu wa maeneo ya hifadhi na wanyamapori katika shughuli za kutokana na shughuli za kibinadamu, athari za mabadiliko ya tabia nchi, ujangili, uchomaji moto, uvamizi wa mifugo kwenye maeneo yaliyohifadhiwa, upungufu wa watumishi na vitendea kazi, na kuingia na kuzagaa kwa silaha hususan za kivita. Mheshimiwa Spika, ili kukabiliana na changamoto hizo, Wizara itaendelea kutekeleza mkakati wa kupambana na ujangili wa mwaka 2014-19 kwa kuimarisha doria, intelijensia na upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya kudhibiti ujangili. Aidha, wizara itaendelea na juhudi zinazofanywa na majirani zetu kwa kushirikiana nao na jumuiya ya kimataifa katika kuhifadhi wanyamapori tulionao. Sekta ndogo ya misitu. Mheshimiwa Spika, tathmini ya rasilimali za misitu hapa nchini ilifanywa katika mwaka 2010 mpaka 2013 na kubainisha kuwa Tanzania ina misitu yenye ukubwa wa hekta milioni 48.1. Aidha, kuna miti yenye meta za ujazo milioni 1046.9 ina 1046.9 milioni inayoweza kuvunwa kibiashara kati ya jumla ya meta za ujazo milioni 3322 za misitu yote iliyoko hapa nchini. Hata hivyo, maeneo ambayo uvunaji wa mazao ya misitu unawezekana kufanyika ni hekta milioni 20 peke yake zenye asilimia 35 ya ujazo wote wa miti ambayo tunayo. Sehemu kubwa ya misitu yenye miti inayoweza kuvunwa inapatikana katika mikoa ya Mbeya, Lindi, Ruvuma, Tabora, Katavi na Morogoro. Mheshimiwa Spika, ukubwa wa misitu tulionayo unaweza kukidhi uzalishaji wa takriban tani 138,000 za asali na tani 9,200 za nta kwa mwaka. Hata hivyo, mpaka sasa uzalishaji umefikia tani 34,000 tu za asali ambayo ni sawasawa na asilimia 24.6 ya uwezo huo na tani 625 peke yake za nta. Katika kuongeza msukumo wa uzalishaji wa mazao ya nyuki na huduma za uchavuaji mimea, wizara imeainisha maeneo ya kuanzisha hifadhi 46 za nyuki zenye ukubwa wa takriban hekta 143,937. Mahitaji katika soko la ndani yanaongezeka sana katika mazao haya sanjari na soko la dunia ukilinganisha na uzalishaji. Sekta ndogo ya utalii. Mheshimiwa Spika, sekta ndogo ya utalii imeshika nafasi ya kwanza katika kuliingizia taifa fedha za kigeni kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2015. Fedha hizo ni wastani wa dola za Kimarekani bilioni 2 kwa mwaka, ambayo ni asilimia 25 ya mapato yote ya fedha za kigeni hapa nchini. Sekta pia inachangia takriban ajira 500,000 za moja kwa moja na ajira milioni 1 ambazo sio za moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, sekta ya utalii inakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na miundombinu bora katika maeneo yenye vivutio ikiwemo pamoja na huduma za maji, umeme na barabara. Aidha, hatuna shirika la ndege lenye uwezo wa kuleta watalii moja kwa moja kutoka katika nchi ambazo ni masoko ya utalii wa Tanzania. Hivyo Wizara inaishukuru sana serikali kwa mpango wa kununua ndege tatu katika mwaka ujao wa fedha ili kukidhi haja hii katika kipindi cha mpito wakati serikali ikiimarisha shirika la ndege la taifa. Zaidi ya hapo, hatujajenga utamaduni na miundombinu ya kuwezesha malipo ya huduma zetu kulipiwa kwa kutumia credit cards. Hali hii huwasumbua sana watalii na wakati mwingine kutukosesha mapato. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea kukabiliana na changamoto hizo kwa kutenga rasilimali, kuimarisha ushirikiano na wadau na sekta ya utalii. Sekta ndogo ya malikale. Mheshimiwa Spika, maeneo ya malikale nchini ni zaidi ya 500 na kati ya hayo maeneo 130 yametangazwa katika gazeti la serikali. Na kati ya hayo maeneo 14 yanasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii na maeneo yaliyobaki yanasimamiwa na wamiliki binafsi, taasisi na mashirika mbalimbali. Utekelezaji wa majukumu kwa mwaka 2015-16 na malengo ya mwaka 2016-17. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti wa mwaka 2016-17 umezingatia sera na mikakati ya serikali, malengo na kazi zilizoainishwa katika mpango mkakati wa mwaka 2016 mpaka 2021, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 na masuala yaliyojitokeza katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati wa kuzindua Bunge la 11 mwezi Novemba mwaka jana. Utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2015-16 hadi mwezi Aprili mwaka 2016 na mpango wa mwaka 2016-17 katika wizara yangu umeainishwa kama ifuatavyo. Moja, idara ya wanyamapori. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza sheria na kanuni katika mwaka 2015-16 wizara imepitia baadhi ya kanuni na inaendelea kupitia na kuandaa kanuni 4 kama zilivyoainishwa katika aya ya 42 ya hotuba yangu. Uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2015-16 siku doria 109,474 zilizoongozwa na taarifa za zilifanyika ndani na nje ya mapori ya akiba na mapori tengefu. Doria hizi ziliwezesha kukamatwa kwa watuhumiwa wa ujangili 1176 na kesi 654 zimefunguliwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, utafiti umegundua kwamba ujangili unafanywa katika ngazi tano. Ngazi ya kwanza ni baadhi ya wananchi wanaoishi kwenye maeneo yanayopakana na hifadhi na watumishi wasio waaminifu. Ngazi ya pili ni wawindaji haramu wanaojishughulisha moja kwa moja na kuua wanyama. Ngazi ya tatu ni wasafirishaji na madalali. Ngazi ya nne ni wawezeshaji kwenye nchi wanaonunua nyara ambao husambaza vitendea kazi na fedha na ni kiungo kati ya majangili nguli na watakatishaji wa fedha na wahalifu wanaoainishwa katika ngazi ya nchi. Na ngazi ya mwisho ni majangili nguli wa kimataifa ambao ndio wanaotoa fedha na kuwezesha shughuli nzima. Kazi yetu ya kupambana na majangili sasa imesambaa kwenye ngazi zote ili kuhakikisha kwamba ujangili tunauondoa kabisa hapa nchini. Wizara imeimarisha shughuli za intelijensia na kushirikiana na vyombo vingine vya dola, na katika kufanya hivyo tumepata mafanikio makubwa katika kuwakamata watuhumiwa wakuu 6 wa ujangili, akiwepo malkia wa pembe za ndovu anaitwa Queen of Ivory, akiwepo Shetani, akiwepo OG. Na Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nitumie fursa hii Kutambua ushirikiano mkubwa ambao wizara yangu imepata kutoka kwenye vyombo husika vya dola, ikiwemo pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai, mkurugenzi wa mashtaka na Tume ya Taifa ya Kupambana na Makosa Makubwa pamoja na muhimili wa mahakama. Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA, Tanzania Wildlife Authority, ilizinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Oktoba mwaka jana. Wizara yangu imekamilisha taratibu zote za kuiwezesha mamlaka hiyo kuanza kutekeleza wajibu wake. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwa kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2016 Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori itaanza kutekeleza majukumu yake rasmi katika makao yake makuu mjini Morogoro. Majukumu yote ya usimamizi wa rasilimali za wanyamapori katika mapori ya akiba, mapori tengefu, ardhi oevu na maeneo ya wazi yenye wanyamapori nje ya TANAPA na eneo la hifadhi ya Ngorongoro yatasimamiwa na mamlaka hiyo. Idara ya wanyamapori itaendelea na kuratibu na kurekebu sera, sheria na kanuni zinazosimamia sekta ndogo ya wanyamapori. Mpango mkakati kuzuia ujangili. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea kutekeleza mpango wa kupambana na ujangili na biashara haramu ya nyara za serikali ambao ulizinduliwa mwezi Novemba mwaka 2014. Watumishi 558 wameajiriwa na kuanzisha mfumo wa doria za ushirikiano katika mifumo ya ekolojia ya Niassa Mikumi, Ruaha Ruangwa, Katavi Rukwa, Moyowosi Kigosi, Tarangire Manyara Simanjiro na Ngorongoro Serengeti. Aidha, mafunzo yametolewa na kuongeza vitendea kama ilivyoainishwa katika hotuba yangu aya ya 56. Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA. Mheshimiwa Spika, Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA limeendelea na jukumu lake la msingi la usimamizi wa hifadhi za taifa 16 kwa kuendeleza doria na kutangaza utalii nje na ndani ya nchi. Ninayo furaha la kulijulisha bunge lako tukufu kuwa Shirika la Hifadhi za Taifa katika hifadhi ya Mlima Kilimanjaro lilipata tuzo ya kimataifa ya kuwa kivutio bora kupita vyote katika bara la Afrika, yani Africa's Leading Tourist Attraction. Tuzo hiyo ilitolewa na taasisi ya World Travel Award ya nchini Uingereza. Tuzo hiyo itawezesha utalii wa Tanzania kutangazwa zaidi kupitia tovuti ya taasisi hiyo ambayo inatembelewa na watalii wengi. Katika mwaka 2016-17 shirika litakamilisha taratibu zote za kuunganisha eneo la Ghuba ya Speke kwenye hifadhi ya Serengeti, kujenga na kukarabati miundombinu ya nyumba za watumishi, kudhibiti ujangili kwa kufanya doria na kuimarisha matumizi ya teknolojia. Aidha, shirika litaendelea kuboresha huduma za kutangaza utalii. Vile vile, katika utekelezaji wa sera za ujirani mwema, shirika litajikita katika kuboresha miradi ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuwezesha vikundi 30 vya jamii vya uhifadhi katika maeneo yanayozunguka hifadhi za taifa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nina furaha kulitangazia bunge lako tukufu kwamba wiki iliyopita shirika lilitoa madawati 16,000 kwa wilaya zote 55 ambazo zinazunguka hifadhi hizi. Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2015-16 mamlaka imekarabati kilomita 326 za barabara ndani ya hifadhi na nyumba mbili za askari, imenunua magari 7 ya doria, imenunua magunia 22,000 ya mahindi kwa ajili ya jamii inayoishi ndani ya hifadhi na madawati 2,000 kwa ajili ya shule za msingi wilayani humo. Mheshimiwa Spika, ninayo furaha kulitangazia bunge lako tukufu kwamba hifadhi ya Ngorongoro itachangia madawati 10,000 kwa wilaya zingine za Tanzania ambazo hazizunguki katika eneo la hifadhi hiyo. Katika vyuo vya taaluma ya wanyamapori. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2015-16 Chuo cha Usimamizi na Uhifadhi wa Wanyamapori Mweka kilidahili wanafunzi 578 wa ngazi ya cheti, diploma na digrii ya uhifadhi wa wanyamapori. Kimenunua magari mawili na kukarabati miundombinu ya chuo na kujenga nyumba moja ya wafanyakazi katika eneo la kwa kuchinja. Aidha, kituo cha elimu kwa jamii Likuyu Sekamaganga kilichoko mkoa wa Ruvuma kilitoa mafunzo ya hifadhi shirikishi kwa watumishi 91 kutoka katika halmashauri mbalimbali. Vile vile, taasisi ya mafunzo ya pansiansi ilidahili wanafunzi 441. Imenunua magari matano na kujenga kambi ya mafunzo ya vitendo katika eneo la Fort Ikoma kule Serengeti. Mheshimiwa Spika, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori TAWIRI. Taasisi imekamilisha utafiti kuhusu ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na kubaini kirusi kinachosababisha ugonjwa huo. Kirusi hicho hutunzwa kwa asilimia kubwa na wanyamapori. Aidha, utafiti umeonyesha kuwa chanzo cha mlipuko wa ugonjwa huo ni pale mazingira yanapowezesha mbu kuzaana kwa wingi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2016-17 taasisi itafanya sensa ya wanyamapori katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya maeneo yaliyohifadhiwa. Aidha, taasisi itaendelea na majaribio ya matumizi ya ndege zisizokuwa na rubani katika kuzuia tembo waharibifu wa mazao katika mifumo ikolojia ya Tarangire, Manyara, Serengeti na Ngorongoro. Vile vile, utafiti kuhusu uhusiano kati ya nyuki na mimea utafanyika katika kanda zote Tanzania bara. Utafiti huo utawezesha uchoraji wa ramani kulingana na aina ya mimea, nyuki, asali na chavua katika maeneo husika. Kazi nyingine zitakazofanyika zimeainishwa katika hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Spika, mfuko wa kuhifadhi wanyamapori. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2015-16 mfuko umegharamia kazi za uhifadhi wa wanyamapori, utafiti na mafunzo, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ndani ya mapori ya akiba. Katika mwaka 2015-16 katika mwaka 2016-17 mfuko unakadiriwa kukusanya shilingi bilioni 14.6. Fedha hizo zitatumika kugharamia doria dhidi ya ujangili ndani na nje ya mapori ya akiba, hususan doria za ndege zisizokuwa na marubani, ununuzi wa vifaa vya doria, yaani magari, risasi, sare za askari, mahema na vifaa vya mawasiliano. Aidha, mfuko utaendelea kugharamia miradi ya maendeleo ya jamii zinazozunguka maeneo ya hifadhi za taifa. Sekta ndogo ya misitu. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha uhifadhi wa misitu na kuendeleza ufugaji wa nyuki nchini, wizara yangu imeendelea kuboresha sera za misitu na nyuki za mwaka 1998. Maboresho hayo yanazingatia mabadiliko mbalimbali ya kiuchumi, kijamii na kimazingira yanayotokea ndani na nje ya nchi yetu. Aidha, wizara imeandaa rasimu ya programu ya misitu na nyuki kwa kipindi cha mwaka 2016 mpaka 2021.
Sera ya Taifa ya Misitu ya mwaka 1998 pamoja na mambo mengine imesisitiza ushiriki wa wananchi katika upandaji na usimamizi wa misitu binafsi. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha suala hili, wizara imeanzisha programu ya panda miti kibiashara katika mikoa ya Njombe, Iringa, Ruvuma na Morogoro. Mpaka sasa vikundi 50 vya wapandaji miti vyenye wanachama 2351 vimeundwa. Programu hii tayari imewezesha wananchi kupanda miti katika eneo la zaidi ya hekta 3000. Wakala wa Huduma za Misitu TFS. Mheshimiwa Spika, wakala unaosimamia misitu ya hifadhi ya asili au forest reserves unasimamia hifadhi hizo 506 zenye ukubwa wa hekta 15.5 milioni iliyotawanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Misitu 11 iliyotengwa kama hifadhi za mazingira asili forest nature reserves, misitu ya hifadhi lindimaji au catchment forests na hekta 115,000 za misitu ya mikoko, shamba 18 ya kupandwa yaliyomo katika mikoa 12. Mheshimiwa Spika, kazi zilizotekelezwa na wakala katika usimamizi ni pamoja na usimamizi wa rasilimali za misitu, kuimarisha misitu hiyo, uendelezaji wa vivutio vya utalii ikolojia, kuendeleza ufugaji nyuki na elimu kwa umma na usimamizi wa mashamba ya miti ya kupandwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2016-17 wakala utaendelea na doria katika maeneo ya hifadhi za misitu, maeneo ya uvunaji, usafirishaji na kudhibiti biashara ya misitu ya haramu, kuendeleza utalii ikolojia, kuendeleza kusimamia manzuki 90 zilizo katika kanda na mashamba ya miti na kuzalisha asali na nyuki, kuotesha miche ya miti zaidi ya milioni 17.9 na kupanda kwenye mashamba. Mfuko wa Misitu Tanzania. Mheshimiwa Spika, Mfuko wa Misitu Tanzania unatoa fedha katika maeneo matatu ya kipaumbele ambayo ni uhifadhi, uendelezaji na usimamizi wa rasilimali za misitu, uboreshaji wa maisha ya jamii zinazozunguka jirani na misitu kupitia shughuli kama vile ufugaji wa nyuki, ufugaji wa samaki na utafiti una kuboresha uhifadhi na usimamizi wa rasilimali za misitu. Katika mwaka 2015-16 mfuko uligharamia miradi 217 iliyokuwa inaendelea na miradi mipya 83. Katika mwaka ujao wa fedha mfuko utagharamia miradi 285 inayoendelea na miradi mipya 115. Mheshimiwa Spika, sekta ndogo ya utalii. Wizara inakamilisha na kuchapisha kanuni za ada za leseni, kanuni za huduma za malazi, kanuni za wakala wa utalii na kanuni za ongoza misafara ya utalii. Katika mwaka ujao wa fedha, wizara itafanya mapitio ya sera ya taifa ya utalii ya mwaka 1999 ili kwenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika sekta ya utalii duniani. Aidha, wizara kwa kushirikiana na wadau itaandaa mpango mkakati wa kitaifa wa kuendeleza utalii nchini na kuainisha maeneo ya uwekezaji wa hoteli za kitalii katika ukanda wa pwani na maeneo mengine yenye vivutio. Kuboresha mazingira ya biashara ya utalii nchini. Katika mwaka 2015-16 wizara iliendelea na ilitekeleza mfumo wa kompyuta wa usajili wa watoaji leseni za kufanya biashara ya utalii. Mfumo huo umerahisisha ufuatiliaji wa biashara za utalii. Katika mwaka 2015-16 Wizara ililenga kukusanya shilingi bilioni 5.9 kufikia mwisho wa Aprili mwaka huu, shilingi bilioni 4.6 sawa na asilimia 79 tayari zilikuwa zimekusanywa. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na Benki ya Dunia inaandaa mradi wa kuboresha utalii katika kusini mwa Tanzania na inatekeleza mradi unaitwa Regrow. Mradi huo wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 100 utasaidia kuendeleza utalii kusini mwa Tanzania hususan katika kuboresha miundombinu. Mheshimiwa Spika, kazi nyingine zitakazofanyika ni pamoja na kuainisha maeneo kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya utalii kwa kuzingatia vivutio vilivyopo, kufanya ukaguzi wa biashara ya utalii na kufuatilia miradi ya utalii iliyokwisha pitishwa na kituo cha uwekezaji. Aidha, wizara itaunganisha mfumo wa kompyuta wa usajili na utoaji leseni na kufanya biashara ya utalii na mfumo wa TANAPA, Ngorongoro na TAWA. Lengo ni kuimarisha udhibiti na kuhakikisha kuwa wakala waliosajiliwa na wenye leseni ndio wanaofanya biashara ya utalii na kuruhusiwa kuingia katika hifadhi zetu. Watalii wanaoingia na kuondoka nchini. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa awali umebaini kwamba katika mwaka 2015 mtalii alikaa nchini kwa wastani wa siku 10 na kutumia wastani wa dola za Marekani 263 kwa siku kwa wale wanaokuja katika package tours na wastani wa dola 137 kwa non-package tours. Kwa mwaka 2015 idadi ya watalii waliokuwa wameingia nchini ni 1,102,619 na wastani wa dola bilioni 1 na milioni 938 zilipatikana. Mheshimiwa Spika, Bodi ya Utalii. Bodi ya Utalii Tanzania iliratibu misafara ya mawakala wa utalii na waandishi wa habari 41 kutoka nchi za China, India na Umoja wa Falme za Kiarabu mwezi Oktoba mpaka Desemba mwaka jana. Aidha, bodi ilishiriki katika kongamano la kuvutia wawekezaji na kutangaza utalii katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu na kuratibu safari za kupanda mlima Kilimanjaro kwa waandishi wa habari kutoka China. Katika mwaka ujao, Bodi ya Utalii ya Tanzania itaimarisha utangazaji kwa njia za tehama, mitandao ya kijamii, poto na apps zinazopatikana katika simu za kisasa. Bodi kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya waendesha biashara ya utalii TANAPA na Ngorongoro itaanza mikakati ya utangazaji wa utalii katika masoko makuu ya Uingereza, Ujerumani na Marekani na kuweka matangazo ya utalii katika magazeti ya safari travel magazines katika nchi za Uingereza, Marekani, Afrika Kusini, Ujerumani na China. Mheshimiwa Spika, utawala na maendeleo ya rasilimali watu. Katika mwaka 2015-16 Wizara imeajiri watumishi 1020 na kati ya hao watumishi 554 ni wa kada ya wanyamapori, watumishi 400 kada ya misitu na aidha watumishi 118 wa kada mbalimbali wamepandishwa vyeo, watumishi 491 wamethibitishwa kazini na watumishi 30 wamebadilishwa vyeo kutokana kwa kuzingatia miundo ya utumishi wa kada hizo. Shukrani. Mheshimiwa Spika, napenda sasa kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wote waliochangia kuiwezesha wizara yangu kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Shukrani zangu za dhati ziende kwa wananchi hususan wanaoishi na kuzunguka maeneo yaliyohifadhiwa katika nchi yetu. Hawa nawashukuru sana.
Ushiriki wao katika kulinda rasilimali za maliasili na malikale umechangia uwepo wa rasilimali hizo, umechangia maendeleo ya nchi yetu kwa kiwango hicho ambacho nimekisema. Na kwa nafasi hii kuwaomba kuendelea kushirikiana nasi katika kuendeleza sekta hii. Mheshimiwa Spika, napenda kuzishukuru nchi na mashirika na taasisi mbalimbali kwa ushirikiano walioutoa kwetu katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya wizara yangu. Nachukua fursa hii kutaja baadhi ya nchi hizo kama ifuatavyo: Canada, China, Finland, Korea Kusini, Marekani, Norway, Ubelgiji, Faransa, Ujerumani, Uswisi, Jumuiya ya Nchi za Ulaya na mashirika mbalimbali likiwepo World Bank na mashirika mengine zaidi ya 20 ambayo yameainishwa katika hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru kwa dhati wafanyakazi wote wa Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zilizopo chini ya wizara kwa ushirikiano walionipa katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, nawashukuru Mheshimiwa Mhandisi Ramo Makani, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Meja Jenerali Gaudence Milanzi, Katibu Mkuu wa Wizara, Mhandisi Angelina Madete, Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi katika idara, vitengo, taasisi, wakala na mashirika yaliyo chini ya wizara yangu kwa ushauri na utayari wao katika kutekeleza majukumu yao. Aidha, nawashukuru sana kwa kuzoea na kukiri kwamba sasa tunatekeleza mambo kwa mtindo wa hapa kazi tu. Mheshimiwa Spika, napenda pia niwashukuru sana wananchi wangu wa wilaya ya Mwanga kwa kuniamini na kunipigia kura zilizonipa ushindi mnono katika uchaguzi mkuu wa 2015. Napenda niwahakikishie kwamba sitawaangusha. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee napenda nimshukuru sana mke wangu mpenzi Kudra Magembe na watoto wetu wote kwa upendo na misaada ya kila aina. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Spika, naomba sasa bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya jumla ya shilingi 135 bilioni 797 milioni 787 elfu kwa mwaka 2016-17. Kati ya fedha hizo shilingi 118 bilioni 51 milioni 105 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi 17 bilioni 746,682 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Fedha za matumizi ya kawaida zinajumlisha shilingi bilioni 59 559 milioni 676 elfu fedha za mishahara na shilingi bilioni 58 458 milioni 429 elfu za matumizi mengineyo. Fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 15 746 milioni 682 elfu fedha za nje na shilingi bilioni 2 zikiwa ni fedha za ndani. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo ni www.mnrt.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.